I did fear having to bring up another bastard in the house.
Wanjiku, Wanjiku. Hey, hapa your words hazileti shangwe, hazileti shangwe hata kidogo. Hey, huyu ni safeguarding officer Jeff. Wacheni tu tafadhali nisimamie watoto hapa. Watoto tafadhali lazima wapewe heshima, walindwe. Wanjiku, mimi huwa nimekupatia heshima sana. I've been with you. Nimekuwa nikiona vile your husband Dr. Siki amekufanyia vibaya, ametenda vibaya. To be honest, you've gone through quite a lot. Hata kulea boy is not a small thing. Of course, kuwa na mtoto wako and what you na Dr. Siki hapa mlikuwa mnaenda through pamoja na Kate ambaye alikuwa amedanganyana ako pregnant to a point that sasa nasikia umerudisha mahari na ulikuwa una file divorce. Sasa umeturn another round, unasema unataka kupatia your husband a chance but you're still giving him a hard time. Lakini hapa unaita watoto bastard. Ai, hii haileti shangwe. Hapo nakatana nawe kabisa. You are a lady of class, of dignity, of status. You are a lawyer. Definitely you should understand. Hakuna mtoto anaombaga kuzaliwa outside wedlock. It is not right, especially wewe ni mama ambaye umezaa, pia uko na mtoto ambaye unalea ambaye sio wewe umezaa. Bwana yako ndiye alienda huko nje, he couldn't keep his machine in his pants. Also the mother of that child could not keep herself to her husband, ama kama hakuwa ameolewa, she could not close her legs. She and your husband did the deed na boy akazaliwa. So to actually then call another child ambaye anaweza kuzaliwa hivyo bastard, those are not the right words to come from you as a mother and especially as a highly qualified professional, kwa sababu wewe ni lawyer. As a mother you should use the right words. Yes, unajua, tunajua hiyo, that is the English word, but wewe kuwa na hiyo dignity na class.
When you're saying bastard, what is that?
Bastard is a child without a father. A child brought from now, born outside of the family.
Wanjiku, no, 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 no. Bastard sio mtoto ambaye hana baba. That is not the correct way ya kusema mtoto bastard ni nani. First and foremost, hakuna mtoto ambaye ako duniani hanaga baba. Every child that comes to this world has a father because there is no way two women can produce a child. Ni lazima kukuwe na baba, whether ni sperm donor ama ni nini, lakini kuna sperm ambaye ilifertilize mtoto. Whether the father is alive or dead, hakuna mtoto hawezi kuja, anakuja duniani bila baba. So of course tuna understand in this case vile unaongea hapa, unaongea kuhusu mtoto ambaye amezaliwa outside ndoa, kama vile sasa boy, which is the next question that Samaritan atakuja kukuuliza. Boy, sasa wewe, those are the child that you are referring like bastard, mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa yako wewe na Dr. Siki. One of you, if you have a child, kama vile bwana yako Dr. Siki amekuwa na boy, then that is the term that watu wangu anatumia. But what I would like to say, sio watoto wanaletanga hii shida, ni mwanaume ama mwanamke ndiye anaenda anafanya hizo tabia huko nje, anafanya huyo mtoto azaliwe. Lakini huyo mtoto akizaliwa, the child is clean, the child is okay, na hafai kuwa anatumiwa na majina kama hayo, because that name is quite cruel to a child. And the child did not plan to bring themselves into this world. A child is usually brought into this world by a man and a woman. A bastard, no, sio mtoto ambaye hana baba. No, that is not correct. Ni mtoto ambaye amezaliwa nje ya wedlock, nje ya ndoa na mama ama baba. Ama kama hapo unasema mtoto ambaye amezaliwa outside the family, if you are talking about the nuclear family, which is mom and dad of course na watoto, kama akizaliwa na one of the parents huko nje, then that is the right term kutumia hapo. Although we still, sisi kama safeguarding wa watoto tungesema laumu ule mtu alienda kulala nje, wala sio yule mtoto ambaye amezaliwa as a result of mtu kufanya tabia mbaya huko nje.
So the kid that you've been raising, sasa mtoto wa your son's name is, anaitwa nani?
Benjamin, Benjo.
Benjamin. Now Benjo, Boy, so Ben, Boy.
Then there's Boy. Now him, he's lucky enough the father is still there.
Now Boy umekuwa ukimchukulia kama bastard ama?
Don't say that.
You're the one, I'm quoting your words.
No, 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 no. That happened. You, unajua yakimwagika hayazoleki, si ndio?
You just said that you feared raising another bastard.
Samaritan, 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 Samaritan.
Yeah. You just said it. I'm quoting your words.
Watu wangu, watu wangu, hey, sikizeni Wanjiku hapa vile sasa ni kama anataka kukasirikia Sama. Sama, hapa uko 100% correct. That is exactly what Shiko hapa amesema. Amesema mtoto ambaye amezaliwa outside ndoa kama vile boy ni bastard. Alafu sasa wewe unajaribu kumwambia what she has said, lakini hapa hataki kusikiliza. What is ironical here is that hawa watoto wengine kama Dr. Siki na Kate wangekuwa na mtoto ama mtoto mwingine yule ambaye anataka kusema amezaliwa huko nje ni bastard, lakini sasa hapa hataki kusema boy ni bastard, which is exactly what he's saying. Sasa hapa Wanjiku, hata wewe unatuchanganisha na mimi hapa ndio nasema your words hapa hazileti shangwe kabisa because you are very selective and it's not right. And I think ni necessary watu wa understand watoto sio shida, shida ni wale watu wanafanya hizi tabia mbaya. Kwa hivyo I think it's important we actually just ensure that we use the correct words na tuseme at least mtoto amezaliwa, a child that has been born outside of wedlock, but let's just not address them or call them as bastard, because bastard sounds and looks quite rude, rough, rugged, unwanted, illegitimate child. But shida sio wao. Kwa hivyo watoto waendelee kulindwa, watu wangu.
No, a child without a father.
Mm-hmm.
A child without a father is a bastard.
Mm-hmm.
But now this one, now because I wouldn't want him or her to be a bastard, ingefanya nimchukue ama aende huko.
Mm-hmm. Okay.
No, mtoto ambaye hana baba sio bastard. Kuna a lot of reasons inaweza fanya mtoto akuwe hana baba. Anaweza kuwa maybe alikufa, anaweza kuwa maybe alizaliwa na kama sasa vile tunasema hapa mama yake aliweza kupachikwa mimba na mtu alafu mtu akaenda, so mtoto hajui baba yake. So every child has a father, kama vile tumesema ya kwamba a sperm must be there, but of course there are different dynamics zile ambazo zinafanya mtoto akuwe amelelewa na mama yake ama na shosho wake ama children's home, and therefore anaweza kuwa watu wanasema hana baba, but in reality every child must come from a father because a sperm must be present. But anyway, hapa hivyo sasa unasema eti a child that doesn't have a father ni bastard. No, that is not correct. But anyway, nonetheless, here it's sad kuona wewe sasa hapa hutaki hii issue ya boy akuwe termed as a bastard, kwa sababu sasa unasema yeye bado mko na bwana yako na wewe ilibidi uchukue huyo mtoto. That does not remove the fact that bado alizaliwa outside the wedlock. Ule mtoto ambaye hapa amezaliwa ndani ya ndoa ni Benjo, your son and Dr. Siki. But boy is not yours. He belongs to your husband and another woman. So that term that you are using cannot be removed if that is the term that unataka kutumia kwa hao watoto kama hao. So hauwezi kusema utumie kwa watoto wengine wa watu wengine, lakini huyu wako ambaye unalea ambaye ni wa bwana yako akuwe excuse. You cannot have it both way, Wanjiku. Iko hivyo hivyo ndivyo iko, and that is why I'm saying it is important hawa watoto waheshimiwe. We use the right words, tujue watoto ambaye watoto wote wanakuaga ni baraka kutoka kwa Mungu. They don't bring themselves to this world. Inakuanga ni mama na mama pahali na baba pahali. They go and they do whatever they do, whether by willingly or unwillingly, lakini hakunanga mtoto anakuanga by mistake. Watoto hawakuangi a mistake whatsoever. And if kama kuna mtu hapa anafikirianga watoto ni mistake, please change that mindset, because watoto wanakuaga baraka kwa Mungu however they come, because they don't form themselves. Hakuna mtoto anaendaga anajitoa yeye kwa mama yake mayai na sperm ya baba yake, anaenda anajiweka kwa tumbo ya mama yake azaliwe. No, it doesn't happen like that. Watu wangu, ni hayo tu. Naomba tafadhali msisahau kusubscribe. Please tia comment yako uniambie what you think about Wanjiku's terminology and hii idea ya watoto wa watu wengine ni bastard, lakini huyu boy wake yeye ni special. Of course, hii issue yake na Dr. Siki kurudiana It's the right thing kama wanaweza kuwork through. I know Wanjiku bado ako na tashwishi hapa na pale. Dr. Siki bado anaendelea kuomba, anasema alikosea, ameshakubali, ameomba msamaha. It's critical. Of course, if they can work it out, it will be the best interest ya watoto, na ni vizuri sana watoto kulelewa ndani ya mama na baba, and hiyo nimesikia Wanjiku akisema. Of course, one thing that Wanjiku does need to understand, Dr. Siki is not the first or the second time ameenda nje ya ndoa, so it's critical akuwe very strict na ahakikisha ya kwamba before they can get back together, they can go through serious counseling, family therapy and all that, and kukuwe na masharti ambayo yatawekwa pale ya kwamba he's learned his lesson. Otherwise, if he continues to do like this, things may go from worse to worse. Kunaweza kuwa na magonjwa, kunaweza kuwa na watoto wengine huko nje, kunaweza kuzaliwa watoto wengine. So these children Wanjiku anaongea kuhusu, anawaita bastard, they may happen again.